Man Kifimbo, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza hongera kwa hili.
Ah, asante sana. Asante sana. Furahi kupata hiyo tunzo.
Ni miaka mingi sana hatukuziona tunzo hizi za hasa hata muziki wa reggae.
Yeah.
Hii ilikuwaje?
Yeah, kutokana na mapambano na watu ambao wanaupenda mziki huu, kwa sababu mziki ambao upo lakini kwa Tanzania umewekwa nyuma. Kwa hiyo hao ni wadau wamejitokeza na kushirikiana na BASATA baada ya kufanya research ya wasanii ndo wakatengeneza hiyo tunzo na wakatugea. Nashukuru.
Ah, bwana, mwana mkala ya Man Kifimbo.
Mwana mkala Nilesunga. The Warriors.
The Warriors. Bwana, ndivyo hivyo basi na mambo mazuri, lakini pia tunaye hapa Bongo Kani. Bongo Kani, you're welcome brother.
Mambo vipi?
Mambo poa. Karibu sana.
I got it. I got something in there. I got something in there.
Karibu sana Tanzania.
Bless up, my brother.
How do you feel?
I feel, how do I say it? I feel like the sun.
You feel like the sun?
Yeah, we're shining, you know? This is Africa, man. We're shining.
Okay, ni vitu vikubwa, vitu vikali ambavyo unaweza kuona wasanii kutoka nje wakiwa wanafanya muziki wa reggae, mambo yanakwenda mbali sana, lakini muziki wa reggae Tanzania kidogo umekuwa unaachwa. Man Kifimbo, una lipi la kuzungumza hapa katika muziki huu wa reggae nchini Tanzania?
Ya, la kuzungumza ni muziki wa reggae sio kama umeachwa na wananchi. Ni ambao ni hawa.
Au nyinyi mmeacha kuimba muziki wa reggae?
Sisi tunaimba muziki wa reggae lakini ni promotions.
Kiangalia kwenye kizazi kile kina Justin Kalikawe, kina Jack Mbute.
Yeah, kwa sababu Tatizo lipo kwamba hawa ambao wanasaidia kusukuma muziki hawa wamechukua marketing moja. Wao hawajatafuta hii marketing ya reggae.
Okay.
Kwamba labda sijui kitu gani kinawashinda, lakini wao wanapenda kufanya biashara na Bongo Flava zaidi. Hawajafunguka kuja katika ubanzi wetu ili kuangalia biashara na sisi watafanya vipi. Nafikiri hao wanataka biashara zaidi katika muziki. Lakini hawajakaa na sisi kutuambia tufanye nini ili tufanye biashara pamoja.
Okay.
Angalau tukijitahidi kuwatafuta na kuwaambia na kuwaomba. Kuambia tunafanya hivi kwa sababu sio kama reggae ni mimi, kuna kizazi kinakuja na vile kinahitaji kupata ajira, kinahitaji kufanya kitu ambacho kinaweza kuitangaza Tanzania. Kwamba na reggae tunazozifanya kama sisi hapa wengine tunafanya hapo fusion reggae, tunachanganya na ngoma zetu za asili na nini kutangaza. Kwa hiyo ni kikubwa kwamba sponsors.
Okay.
Ni support ndogo ya kusukuma muziki na hilo ndo tatizo kubwa, lakini sio kwamba labda wasanii wa reggae hamna na wafanyi kazi, wanafanya kazi, wapo wengi. Sema hatuna ile marketing ya kuipeleka sasa mbele.